Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5, kwa sasa nawaletea taarifa ambazo wengi wangependa kuzijua na kuzifahamu juu ya ma CDF, wakuu wa majeshi ambao wamewahi kupita na kutumikia taifa takatifu la Tanzania. Sasa hawa ndo baadhi na ma CDF ambao mpaka hivi sasa tunamalizia wa mwisho ambaye yupo sasa hivi. Ningependa Watanzania wenzangu muweze kuwajua na baadhi ya kazi zao ambazo wamezifanya katika kuilinda nchi hii na nini wamechangia katika jeshi la wananchi. Mpaka sasa hivi mnaona mnaendelea sasa hivi na hali shwari, usalama upo kutosha, hakuna makelele, hakuna vita ndani ya nchi yetu. Ni juu ya hawa wamba ambao wametengeneza hii misingi. Kianza na CDF wa kwanza ambaye ndio walikuwa wa kwanza kabisa katika nchi hii ya Tanzania kuwahi kutokea, ambaye anajulikana kwa jina la Meja Jenerali Mrisho Sarakikya. Huyu alitumikia jeshi la JWTZ akiwa kama mkuu wa majeshi kuanzia mnamo mwaka 1964 Tanzania inapopata uhuru pale mpaka 1974. Kwa hiyo inaonyesha ni moja ya wakuu wa majeshi ambao nao walikaa takriban miaka 10 kwenye kulitumikia jeshi la Tanzania wakiwa kama ni wakuu wa majeshi na wasimamizi na watengeneza mizizi. Mpaka leo tunaliona jeshi la Tanzania nini kinachoendelea, na tunaona baadhi ya vijana wakivutiwa kwenda, baadhi ya wazazi wakiwapa blessing, wanasema watoto wao wanaoenda, na tunaliona ni jeshi letu ambalo halina skendo chafu, ni jeshi ambalo linaitwa kwa uaminifu wake kwenda kusaidia hadi nchi za Kongo kwenye masuala ya kulinda amani na mataifa mbalimbali. Ni kwa sababu ya misingi iliyoanzishwa na huyu mkuu wa majeshi ajulikanaye kwa jina la Mrisho Sarakikya, akiwa ndo CDF wa kwanza kabisa kuwahi kutokea kwenye taifa hili la Tanzania. Ikumbukwe Meja Jenerali Mrisho Sarakikya alipewa jukumu la kupatikana kwa jeshi la nchi kavu ambalo linajulikana kwa jina la infantry, jeshi la majini, jeshi la Navy ambalo jeshi la majini linajulikana kama Navy, na jeshi la anga, kuanzisha pia shule ya wapiganaji, shule za maafisa na staff college, vyuo vya maafisa. Alifanya makubwa sana Meja Jenerali Mrisho Sarakikya. Yeye ndo mwanzilishi wa hivyo vyote. Kwa hiyo chuo kama cha Monduli, Tanzania Military Academy TMA, yeye ndo mwanzilishi huyo. Yeye ndo alianza kulitengua jeshi la wananchi, kutengeneza kitengo cha anga, kutengeneza kitengo cha infantry ambao wanajulikana ni wanajeshi wa chini, wanajeshi wa ardhini hawa. Wakatengeneza kitengo kingine kinaitwa Navy, wanajeshi wa maji hawa. Sasa na vitengo mbalimbali kiwemo ilikuwepo kwa Special Forces, wale wanajulikana kwa hilo kama CDO. Ili ambao ilichukuliwa baada ya Mrisho Sarakikya kustaafu. Mkuu wa majeshi huyu alichukua nafasi ya pili, ilichukuliwa na Luteni Jenerali Abdalla Twalipo. Wengi wanafahamu kambi ya Abdalla Twalipo ambayo ipo maeneo kama unaenda uwanja wa Benjamin Mkapa. Kambi ya Abdalla Twalipo ilipewa kutokana na heshima ya huyu Abdalla Twalipo. Abdalla Twalipo alifanya nini mpaka akapewa heshima design hiyo? Alipewa heshima kutokana yeye ndio walioiongoza jeshi la JWTZ kwenda kwenye vita ya Uganda. Na tunakumbuka kipindi hicho Tanzania inapigana dhidi ya Idi Amini ambaye alikuwa rais wa Uganda, alikuwa ni dikteta kwa upande wa kule. Sasa Abdalla Twalipo yeye ndo aliliongoza jeshi zima. Kwa hiyo baada ya kufanikiwa kwa ile vita at least kwenda vizuri na wakakumbuka mchango wake, ndio wakakumbuka na kumpa jina ya kambi. Kambi ikawa inaitwa Abdalla Twalipo. Na wengi wanaijua kwa jina la TAU ambayo ni Twalipo Administration Unit. Kwa kirefu chake iko kama unaelekea uwanja wa Benjamin Mkapa. Ya tatu inashikwa na wengi wanamjua David Msuguri. Juzi kati hapa amefariki dunia, ni hayati sasa hivi. Juzi kati hata almost kama wiki mbili hadi moja mpaka watu wamemzika. Kwa sasa huyu alikuwa ni mkuu wa majeshi watatu wa taifa hili la Tanzania, akisimamia Tanzania kuanzia mwaka 1980 hadi 1988. Aliendelea na kazi ya kuimarisha JWTZ baada ya vita ya Kagera ile, yeye ndo alikabidhiwa kijiti cha kuisimamia na kuliendesha na kulitumikia JWTZ. Kwa hiyo yeye tunamkumbuka, na hata Mbezi kuna sehemu imepewa jina lake inaitwa kwa Msuguri, ndo huyu hapa kwa Msuguri, na amezikwa kwao juzi wiki iliyopita kama Jumamosi hivi, ndo alizikwa baada ya kufariki. Amefariki. Hawa majenerali sifa mojawapo ambayo watu wanao hapa ni wanaishi maisha marefu sana. Maisha marefu sana. Yaani Mungu anawabariki sana kuishi maisha marefu sana. Maanake hata huyo Mrisho Sarakikya mpaka leo yupo. Sasa Tunaenda kwa namba 4 ambayo alikuwa anaitwa ni Ernest Mwita Kiaro ambaye alitumikia jeshi la wananchi kama mkuu wa majeshi kuanzia 1988 hadi 1994. Aliimarisha ushirikiano wa kijeshi Tanzania na mataifa mengine, ndo kazi kubwa aliyoifanya huyu Mwita Kiaro, CDF mstaafu. Yeye aliimarisha jeshi la Tanzania ushirikiano wake kwenda kwa mataifa mengine kama Congo, South Africa, Misri, yani mataifa mbalimbali na nje hata ya Afrika kama Uingereza, kama Urusi. Ndio maana sasa hivi unakuta kuna maafisa wanaenda kusoma, maafisa wanafunzi wanaenda kusoma Urusi, wengine wanaenda kusoma Egypt, wengine wanaenda kusoma Marekani na China. Kwa hiyo nchi mbalimbali, chanzo na mizizi ilikuwa ni Jenerali CDF aliyepita mstaafu Jenerali Ernest Mwita Kiaro. Sasa tukija namba 4 inashikiliwa na Jenerali Robert Mboma. Sasa huyu alitumikia jeshi la wananchi kuanzia mwaka 1994 mpaka 2001 ambako aliwezesha JWTZ kushiriki zaidi katika operation za ulinzi wa amani barani Afrika. Ulinzi wa amani ni kama wapi? Unavyosikia wanajeshi wanaenda Kongo, wanaenda mara Sudani. Kwa hiyo yeye ndo aliimarisha connection, kila kitu yeye ndo aliziimarisha huyu CDF Robert Mboma mstaafu. Sasa tukija namba 6 ambaye ni Jenerali George Waitara, ambaye George Waitara huyu aliliongoza jeshi la wananchi kuanzia mwaka 2001 mpaka 2007, na ikumbukwe aliongoza JWTZ katika kipindi cha mageuzi ya kisiasa ndani ya jeshi. Sasa jeshi nalo lina mageuzi yake kwenye kisiasa. Kwa hiyo kipindi hicho yeye ndo alilisimamia jeshi la wananchi. Kwa hiyo kila CDF hapa tunaona ana sifa yake peke yake. Tukija namba 7 ambao wengi wanamjua na wengi walikuwepo, ndo lika letu vijana, ambao alihudumu kuanzia mwaka 2007 mpaka 2017, ajulikanaye kwa jina la Jenerali Davis Mwamunyange. Mwamunyange wengi wanamjua, hadi Mbeya kule kuna sehemu inaitwa Beach ya Mwamunyange, wengi wanamjua Jenerali Davis Mwamunyange. Huyu alitumikia jeshi la wananchi kuanzia mwaka 2007 mpaka 2017, miaka 10 hiyo alikaa madarakani. Sasa aliamrisha nafasi ya JWTZ katika operations za kimataifa na kitaifa, yeye ndo aliimarisha hizo. Kwa hiyo operation za kimataifa na taifa, kwa hiyo kuna operation kama labda zinazoendelea Msumbiji, labda zinazoendelea Kongo, kwa hiyo na mataifa mbalimbali wao yeye kama yeye Jenerali Davis Mwamunyange ndio aliimarisha. Huyu tunakumbuka alipokewa kijiti na jenerali wa 8 ambaye ajulikanaye kwa jina la Venance Mabeyo. Wengi Mabeyo wanamkumbuka sana kwenye kusimamia ujenzi wa Ikulu ya Dodoma, wengi wao wanamkumbuka hivyo. Ila mbali na hiyo Jenerali Venance Mabeyo amefanya mambo mengi sana akiwa ikumbukwe ni mtu wa dini sana, Mkatoliki huyu, anapenda sana dini. Huwezi kukuta Jumapili inapita mzee wetu ajaingia kanisani. Ni mtu wa dini na ni mtu mwenye utu. Aliwasamehe vijana wale 854 ambao waligoma Ikulu, akawasamehe. Kwa hiyo ni moja ya mambo madogo madogo ambayo anakumbukwa nayo, na pamoja makubwa kama hiyo kuisimamisha Ikulu ambayo wengi wanaijua. Yeye Ikulu ya Dodoma imejengwa chini ya uongozi wake mpaka inapomalizika. Tunamuona yeye ndo msimamizi, ambako yeye alitumikia jeshi la Tanzania kuanzia mwaka 2017 mpaka 2022. Nafasi ya 9 ambayo ndo sasa hivi tunaye ni Jenerali Jacob John Mkunda ambaye alitumikia jeshi la wananchi kuanzia mwaka 2022 baada ya kustaafu Venance Mabeyo mpaka hivi sasa, yeye kwamba mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Tanzania akiendelea na juhudi za kuimarisha uwezo wa JWTZ huyu John Mkunda yeye ndo anauimarisha kwa sasa hivi, na tunaona jeshi letu ni tukufu, limetulia, linaendelea kwa ajili ya nguvu ya huyu Jenerali John Mkunda. Asante sana, endelea kuangalia na kufuatilia Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali na taarifa mbalimbali juu ya matukio ya kijamii kwa ujumla.